Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alqail walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'in wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wa qala aidha wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wassalatu wassalamu ala Mustafa ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwani fillah, uhayikum bi ahsani tahiyya wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi na kila ambacho kinapatikana kati ya mbingu na ardhi, baada ya kumshukuru huyo, tunahamasishana kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mtume ambaye jahada fi sabilillahi haqqa jihadihi hata atahu lyaqin, mtume ambaye amefanya juhudi katika njia ya Allah tabaraka wa taala katika kuhakikisha dini ya Mwenyezi Mungu ama utaratibu wa maisha aliyouridhia Mwenyezi Mungu utawale katika nyoyo, utawale katika matendo ya wana wa Adamu. Alifanya juhudi hii mpaka yalipomkuta mauti Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama baada yaliyotangulia, ndugu zangu, leo kwa mapenzi yake Allah azza wa jalla, naomba tupeane nasaha, tupeane neno, tupeane maneno mazuri ambayo yatajenga vifua na mioyo yetu na hatimaye yatakwenda kutakasa matendo yetu. Mada ambayo ninaihudhurisha kwenu itakuwa na anwani isemayo maeneo sita ambayo yanahitaji subira ndani yake. Maeneo sita ambayo mwana wa Adam anahitaji kufanya subira ndani yake. Lakini tunapaswa tufahamu nini maana ya subira, nini maana ya kusubiri. Ndugu zangu, katika lugha ya Kiswahili kuna neno kusubiri na kuna neno kuvumilia. Haya ni maneno mawili yenye maana inayokutana katika sehemu ya tafsiri, lakini kuna sehemu ya tafsiri ya haya maneno mawili yanaachana ama inaachana. Kuvumilia maana yake ni mwanadamu kungojelea juu ya jambo, liwe ni neema ama liwe ni dhara kwake, analingojelea jambo hilo, lakini Mwenyezi Mungu ameshazitoa kanuni za huyo mwanadamu ama kwa huyo mwanadamu kuboresha hilo jambo ama kutoliboresha jambo hilo. Tuna uwezo wa kuvumilia juu ya baadhi ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kanuni kwamba tunaweza tukayaendea mambo hayo na tunaweza tusiyaendee mambo hayo. Mungu ametoa kanuni ya hayo mambo katika maisha yetu sisi wana wa Adam. Lakini kusubira manake kusubiri ni kungojelea juu ya jambo ambalo mwanadamu hajapewa kanuni ya kuboresha ama kuto kuboresha jambo husika. Na mfano wa mambo ambayo tunapaswa tusubiri ndani yake ni haya ambayo yanapatikana katika maeneo sita ambayo leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tunakwenda kuyatizama. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu katika sura ya pili Al-Qur'anul Karim Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao muna imani, enyi wenye imani ya uwepo wa Mwenyezi Mungu, istainu bisabri, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kusubiri. Istainu bisabri, takeni msaada wa mambo yenu kuwa kwa kusubiri, waswala, na kushikamana na ibada ya sala. Natija yake ni nini? Natija namba moja ni kwamba inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu siku zote huwa yuko pamoja na wale wenye kuwa na subira kwa yale yanayowapata katika maisha yao. Kuwa na subira katika neema anazowagawia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Maana hizi subira ziko katika makundi ya mambo ya maisha ya mwanadamu. Kuna kusubiri juu ya ibada, kusubiri juu ya ibada, subira yani ibada tunazozifanya hizi, swala, zaka, sadaka, kuamrisha mema, kukataza mabaya, hizi ibada hizi zinahitaji kufanya subira ndani yake. Jaalia wewe, angalia mtu ambaye ameswali salatu isha mfano, kabla ya salatu isha aliswali salatul magharibi. Angalia interval of time, ule muda ya ule urefu wa muda uliopo kutoka swala ya magharibi mpaka sala ya isha. Yani mara kidogo mtu anajikuta tayari anahitajika tena kwenda kusali sala nyingine. Inahitaji subira. Yanayowashinda huwa yanawashinda kwa sababu hiyo, kuona kwamba mimi ni juzi tu. Kwa hiyo katika ibada kunahitaji subira. Angalia mwanamama ambaye amekaa, Mwenyezi Mungu akampa ile ada ya kuingia katika mwezi. Baada ya kuingia anakaa siku 3, wengine siku 7, wengine mpaka siku 15. Kwa namna tulivyoumbwa wana wa Adam, huwa ile neno swala, lile jambo kuswali, kama huwa linaanza kusahaulika hivi katika nafsi. Na ndio maana unakuta wengine ndio inakuwa basi ibada yenyewe. Kwa hiyo inahitaji subira mtu kurudi. Mfano wa tatu, angalia salatu subuhi namna ilivyokuwa na mtihani. Kiza, wakati mwingine mvua inanyesha, wakati mwingine baridi kali, lakini itahitaji uoge ama utie udhu hayo hayo maji ya baridi, upite katika njia hizo hizo zenye shida shida, lakini uende kuswali msikitini. Ibada hiyo inahitaji kuwa na subira ndani yake. Lakini watu tunatakiwa tuwe na subira katika maasi, yani kuto kufanya maasi, maasi mazuri. Huwa natoa mfano mie kuambia wakina dada mara nyingi kwamba inawezekana umbo ulilonalo wewe ni zuri zaidi na linavutia zaidi kuliko umbo la yule anayejianika kwenye mitandao ya kijamii. Hili linahitaji subira. Usipokuwa na subira, sheitani anakwambia muoneshe, mvaa kanga tu, rekodi, fanya kama unapita tu hapo, manake na wao wakuone na wewe ukoje, manake kuto kwenda katika hili, manake umefanya subira kuto muasi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ingiza mifano hii katika mifano ya majambo mengine ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia kuweza kuyafafanua katika kichwa chako. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo mwanadamu anahitaji subira, makundi ya maeneo ambayo mwanadamu anahitaji subira. Kwa hiyo inna Allaha maa sabirin, Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi yuko pamoja na wale wenye kuwa na subira. Ndugu zangu, hasara za watu kutokuwa na subira ni ushirikina tunaouona leo, ambao mtu anaona ndio shortcut, njia ya kuingia katika maasi, ya kupata riziki, ya kupona magonjwa yake na mfano wa majambo mengine. Kwa hiyo hasara ya kutokuwa na subira Ni mtu kuingia katika yale anayoyakasirikia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na faida ya kuwa na subira ni kupandishwa daraja na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hii ni mitihani ambayo Mwenyezi Mungu huwa anamgawia mwana wa Adam, na anapaswa mwana wa Adamu huyu awe na subira mbele ya yale anayopewa na Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Sasa maeneo haya ni maeneo yanayotawala maisha ya mwana wa Adamu. Haya maeneo tutakayokwenda kuyataja, ambayo tunahusiana kufanya subira ndani yake ili tuende kwa Mwenyezi Mungu tukiwa na mioyo iliyosalimika. Kabla sijayataja, kwa nini tunapaswa kuwa na subira? Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, amaru ummati, umri wa umma wangu mimi, yani miaka watakayoishi umma wangu ni mabaina 60 ila 70, ni miaka iliyokuwa kati ya 60 na 70. Mabaina ni miaka iliyokuwa kati ya 60 na 70. Wa aqallu minhum man yajuza dhalika, Mtume anasema na ni wachache mno kati yenu nyinyi watakayoivuka hiyo miaka 60 na 70, wachache mno. Kwa hiyo wewe ndugu yangu, ikiwa leo umevuka miaka 60, una miaka 70 leo, una miaka 80, mshukuru Mwenyezi Mungu. Huwa anasema kama ni mpira, kama ni mchezo wa mpira wa miguu, tayari wewe uko katika extra time, dakika 90 zimekwisha isha. Kwa hiyo uko katika muda wa nyongeza wa refari. Fanya yaliyo mema mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sasa ikiwa umri wetu sisi ni mchache, tujalie ni hiyo miaka 60. Wewe leo una miaka mingapi? Wewe tujalie una miaka 45, au tujalie una miaka 50, au tufanye ndio hiyo 60 yenyewe, au tufanye una miaka 45. Tukiitoa miaka 15 ya kabla ya baleghe, kwa lugha nyepesi, umri wetu sisi ni mchache. Kama ni miaka michache, umri wetu ni michache, maana yake hata yale yanayotujaribu Mungu ni kwa muda mchache. Ndio maana tunapaswa tufanye subira. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala siku ya Kiyama, baada ya watu wa peponi kuwa peponi, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie sote kimatendo tuwe miongoni mwa watu wa peponi, na watu wa motoni kuingizwa motoni, tunamuomba Mwenyezi Mungu asitujalie kwa kutotenda yale yatakayotufanya kuwa ni watu wa motoni. Allahumma amin. Mwenyezi Mungu atawauliza watu wa peponi na motoni, mmekaa kwa muda gani duniani? Hebu semeni umri wenu, yani kutoka duniani ulivyozaliwa mpaka leo kiyama, mpaka leo uko motoni ama uko peponi, mmekaa kwa muda gani? Watu hawa watasema lam yalbathu illa ashiyatan au dhuhaha, watasema hawakukaa duniani isipokuwa muda waliokaa ni kama ule muda wa ashiyatan au ule muda wa dhuha. Dhuha ni muda gani? Dhuha, ndugu zangu, ni ule muda wa baada ya jua kupanda, yani kwa lugha ya Kiswahili tunasemaga baada ya jua kukolea, na hapo tunaizungumzia saa 2 kasoro, na mpaka jua kabla halijaanza kuwa kali, yani mpaka jua kuwa kali, maana yake tunazungumzia kuanzia saa 6 kasoro mpaka saa 6 na nusu, na tufanye kuwa ni saa 6 na nusu, maana yake hiyo ndio dhuha. Sasa maisha ya watu watakavyomjibu Mungu kwamba waliishi huku, na watajibu watu kwa sauti moja, yani aliyeishi miaka 100, aliyeishi miaka 70, aliyeishi miaka 20, jibu litakuwa ni hilo hilo moja, hawakuishi isipokuwa dhuha, muda wa dhuha ambao tumeufafanua hapa, tujalie ni kutoka saa 2 mpaka saa 6. Sasa saa 2 mpaka saa 6 maana yake ni masaa mangapi? Ni chini ya masaa 4 au chini ya masaa 5. Kwa Kwa hiyo kwa miaka yote aliyoishi mwanadamu hapa duniani atamwambia Mungu, mimi niliishi miaka 5, masaa 5 tu. Waona kwamba umri namna ulivyokuwa mdogo. Mwenyezi Mungu atawaambia watu wa peponi, basi hongereni kwa muda mchache huo niliowapa duniani, mumeyatenda matendo mpaka nimewaingiza peponi. Na watu wa motoni, hasara ni kwenu, kwa sababu nimewapa muda mchache wa kuishi, lakini mmejitahidi kuniudhi mpaka leo nimewaingiza motoni. Kwa hiyo kwa nini tunapaswa tufanye subira? Kwa sababu ya muda mchache tuliokadiriwa wana wa Adam wa kuishi ulimwenguni. Haya yanayotukuta tutakayokwenda kuyatizama katika maeneo haya sita, hayo mambo ni kwa muda mchache, ni dhuha au isha, yani ashiyatan au dhuhaha. Kwa hiyo tufanye subira. Ndugu zangu, maeneo ambayo mwana wa Adamu anatakiwa afanye subira ndani yake ni haya yafuatayo. Eneo la kwanza ni katika maisha ya ndoa. Katika maisha ya ndoa inahitaji subira ya hali ya juu. Ndugu zangu, mnakutana watu ambao muna tamaduni tofauti, hata kama ni kabila moja, lakini mifumo ya malezi ni tofauti. Wewe umelelewa magorofani, umelelewa mkate na Blue Band, lakini unaenda kumchukua mtu ambaye yeye ni muhogo pamoja na uji. Sikio amekula vizuri sana kuku chukuchuku maanake, au amechomwa. Ni watu wenye namna ya maisha ya kulelewa na maanisha tofauti. Lazima kuna migongano itakayokuwepo ndani yake, lazima kuna reactions zitakazokuwepo ndani yake. Sasa zile reactions inaweza ikawa ni kwa positive ama negative reactions, kwa sababu mnakutana watu wenye maisha tofauti. Manake inawezekana yale mabadiliko ya kutaka kutengeneza mfumo mmoja wa maisha ukaleta tafrani ndani ya nyumba. Mimi sikuzoea majuba, mimi bana sikuzoea hivi. Mimi huwezi kila wakati kwamba kila mtu ana Mungu wake. Mi babangu mwenyewe alikuwa kwa lugha ya leo hanikazii kiasi hichi kwenye kuabudu. Unaona? Kwa hiyo katika eneo hili inahitajika subira ya hali ya juu. Subira katika eneo hili ni kufanya nini? Katika maisha ya ndoa ni kuzifuata njia sahihi tulizoelekezwa na Mungu ndani ya Qur'an na Mtume ndani ya hadithi katika kutatua tatizo linalowakabili. Ndiyo subira ndani yake. Watu wanadhani tukizungumzia subira ni ile mtu kukaa tu, yaani kama mtu unapigwa, kuwa na subira bwana, basi maana yake ndio unamwacha mtu tu anakupiga, mtu amekukanyaga, kuwa na subira maana yake wewe ni kugugumia tu, wanasema Waswahili, machozi tu ndio yanakutoka. Hiyo sio maana ya subira. Maana ya subira ni kumwambia unaniumiza. Pamoja na kuwa umemwambia unaniumiza, hataki, chomoa mguu wako. Mguu ni mgumu kuuchomoa, msukume. Ndo subira, yani ndo subira maana yake. Subira maana yake ni kuliendea jambo katika namna ya hekima na maelekezo uliopewa, ndio maana ya subira. Kwa hiyo katika ishu ya ndoa tunaitatuaje subira yake? Ni kutatua hiyo changamoto katika ndoa katika njia iliyoelekezwa na Qur'ani na Sunna. Ndugu zangu, leo ndoa nyingi sana zinavunjika kwa kukosekana subira. Jambo ni dogo dogo, kwa sababu kama lingefuata njia sahihi za kutatua jambo hilo lilikuwa jambo dogo sana, lakini kwa kuwa haikufuata njia sahihi, maana yake jambo lile linafanywa kuwa ni kubwa na linazidishwa, linatafsiriwa tofauti na vile ambavyo majambo yale yalikuwa. Nitakupa mfano. Nilikuwa siku moja naongea na rafiki yangu mmoja, anasema wanaume wengi wanaopenda kuongeza mke zaidi ya mmoja, hali ya kuwa alafu kisha wanakwenda kuwatesa wanawake wale. Nikamwambia Ukisema wanateseka ama wanateswa, nipe tafsiri nitakayoielewa. Unakuta yule mwanamke havai vizuri, mavazi yake ndo hayo hayo ama yanajirudia rudia machache, hawali vizuri hivi na hivi. Nikamwambia aha. Nikamuuliza, wewe umejuaje mambo haya? Si anaonekana tu yule mtu. Nikamwambia hapana, kilichokosekana kinachoonekana ni subira kwa sisi jamii juu ya maisha yasiyotuhusu ya watu wawili. Kwa mfano, wewe leo umeoa mke, lakini baadaye ukaongeza mke. Wakati unaongeza ama wakati wewe binti mume anaongeza, mna magari, mna nyumba, yuko kwenye kazi nzuri. Allah akaleta moja ya mitihani katika hii mitihani tutakayohitaji hapa, mambo yakayumba. Sasa wewe ulitakaje baada ya mambo kuyumba? Yaani ulitakaje baada ya yule bwana kupunguzwa kazini, baada ya labda ya kufukuzwa kazi, baada ya kuumwa mpaka akatolewa, wewe ulitakaje? Ulitaka amwache yule mwanamke? Wewe shazaa, ulitaka amfukuze? Ulitaka amtoroke? Kwa sababu haya mambo yote hakuna lililofanyika, hawa watu wataendelea kuishi. Wakiendelea kuishi, nyie jamii sasa, kwa kukosa kuwa na subira ya kujua aina ya maisha wanayoishi wale, ndo mnatoka na hizo comment, anamtesa, anamfanyia moja mbili tatu. Na kama mnayasikia kutoka kwa binti mwenyewe, na yeye kakosa subira, kwa sababu njia sahihi ya kutatua hilo tatizo halikuwa ni kusema kwenye saluni, halikuwa ni kutangaza kwa majirani. Kwa hiyo subira katika maisha ya ndoa. Sehemu ya pili ni katika kulea watoto. Ndugu zangu, malezi ya watoto yanahitaji subira ya hali ya juu wallahi. Jamii yetu kama nilivyotangulia kusema ina tamaduni ambazo ni mixture, mchanganyiko maana yake. Kwa hiyo wakati wewe una ile mila yako ya millata Ibrahima hanifa muslima, wewe ni Muislamu, mila yako ni ya Mtume Ibrahim aliyejitenga na shiriki na ameshikamana na Uislamu. Na katika ufafanuzi wangu wa awali ulikuwa unaweza ukawa wewe mzazi umedhibiti aina ya vipindi kwa watoto wako, lakini jirani kasema yeye akawa anawaonesha. Sasa ni namna gani unatakiwa umwambie mwanao kwa nini hapaswi kutizama na kwa nini wewe umemchagulia hivi anavyopaswa kutizama? Jambo hili ama ujumbe huu unatakiwa uende katika njia ya usahihi, au itumike subira ndani yake katika kwenda kulitatua jambo hilo. Sehemu ya tatu ambayo tunapaswa tufanye subira ndani yake ni katika kutafuta riziki. Ndugu zangu, leo tunayaona tunayoyaona leo, watu tunayafanya yaliyomo na yasiyokuwamo, yanayopaswa na yasiyopaswa kufanyika katika maisha, ili mradi tu na wewe ufunike nyumba yako, na wewe uwezeke, lugha yetu ya Kiswahili, na wewe nyumba yako ipande, na wewe uwe na gari, na wewe uwe na simu. Tena hizi simu sasa hivi ndio imekuja kuwa mtihani wallahi kwa dada zetu na hata kwa baadhi ya kaka zetu na hata baadhi ya watu wazima, maana yake wenye umri uliotoka katika ujana. Kila mtu lazima aendane na fashion ya simu zilizopo leo. Sio haramu jambo hili, lakini tunapataje hivyo vitu? Ndio inahitajika subira. Sasa subira katika kutafuta riziki ni kuhakikisha unatafuta riziki katika njia ya halali, unatafuta riziki katika njia isiyokuingiza katika shiriki, isiyokuingiza katika mambo ambayo utakasirikiana na Allah tabaraka wa taala. Sehemu ya nne ni katika ugonjwa, ndugu zangu, katika magonjwa. Ndugu zangu, leo maradhi yanawaingiza watu kwenye ushirikina. Leo maradhi yanawaingiza watu katika mambo yasiyofaa. Leo maradhi yanakaribia mtu kukaribia kumuita mtu mwingine Mungu. Maradhi wallahi. Tuwe na subira, kwa maana Tuende katika njia sahihi ya namna ya kutibu maradhi yetu. Na njia ya tano ama eneo la tano ambalo tunapaswa tufanye subira ndani yake ni katika ibada. Ni katika ibada. Hili nimelifafanua ama nilidadavua katika mukadima wakati maneno yangu ya awali awali ya utangulizi. Ibada ndugu zangu zinahitaji subira ya hali ya juu. Kufanya ibada inahitaji subira wallahi. Unafanya kheri ambayo kwa mujibu wa mafundisho unaambiwa jazauhu inda Allah, malipo yake ni mpaka ufike kwa Mungu. Subhanallah, inahitaji subira ya hali ya juu. Unafanya jambo ambalo malipo yake ni inda Allah, ajruhu inda Allah, malipo yake kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Hili linahitaji subira. Subira ni kuendelea kufanya jambo lile. Subira ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ili jambo hilo usiliache katika maisha yako. Mungu akupe nguvu ya kuendelea kutoa sadaka. Mungu akupe nguvu ya kuendelea kufanya khairati mbalimbali. Na sehemu ya sita na ya mwisho ambayo tunapaswa tuwe na subira ndani yake ni katika msiba. Rafiki yangu mmoja ananiambia kuna wiki ambayo walifiwa na dada yao. Baada ya siku tatu, sikiliza vizuri, siku tatu anafariki baba mdogo. Siku tatu, yani ni interval ya siku tatu tatu. Siku ya tatu inayofuata anakufa mdogo wao. Hili wallahi linahitaji subira, ni jambo zito mno. Lingine ambalo nimelishuhudia mimi kwa macho yangu mtaani kwetu, amezikwa mtu, yani amezikwa baba wiki ya leo, leo ni siku ya leo mfano wake, iwe ni Jumamosi, amefariki. Siku ya 40, yani siku ya dua iliyopangwa kuwa ya dua ya huyu aliyefariki, ni siku anayofariki mtoto wake. Kwa wanandugu linahitaji subira ndugu zangu, na ni mambo yanayotikisa mioyo yetu. Watu wasiokuwa na imani wallahi wanatoka na kushikana mashati katika eneo hilo. Haiwezekani, mbona amekufa ghafla? Haiwezekani, amekufa tu baada ya kupewa chakula na fulani. Haiwezekani jamani. Haya mambo ni mtihani wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi wana wa Adam. Vifo ni sie ndo tumeumbiwa na ni faradhi ya kimaumbile kwetu sisi. Kwa hiyo tuwe na subira katika misiba. Tena Allah anasema wabashiri swabirin, wape bishara ya kuwa watapata pepo watu wenye kuwa na subira. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao mambo ya kuumiza mioyo yao yanapowakuta, qalu, watu hawa huwa wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sisi ni wa Mungu na kwake Mungu tutarejea. Yani hata chombo chako kimevunjika, hata kama hivyo tumeondokewa na watu, biashara imeyumba, unapewa taarifa ile kwa mara ya kwanza, gari yako imedondoka, duka yako imeungua, mumeo amefariki, mkeo amedondoka, mtoto amevunjika mkono, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kisha omba omba subira na nguvu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, ya kusema juu ya subira ni mengi, lakini kwa leo tutosheke na darasa hii, tutosheke na somo hili, na tumuombe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ayatoe majambo haya katika moyo wangu na ayaingize katika moyo wako ama wenu, na mimi na wewe tuyaoneshe haya tuliyoyasema na kusikiliza katika matendo yetu. Hakuna pepo ya msemaji wala pepo ya msikilizaji. Pepo ipo kwa yule atakayetekeleza kile kilichosemwa ama kile kilichosikilizwa. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikia na kuyafanyia kazi yale ambayo tumeyasikia. Mwenyezi Mungu awaponye wagonjwa wetu mahospitali. Mwenyezi Mungu atie nuru katika makaburi ya marehemu zetu. Mwenyezi Mungu aimarishe uchumi wa mifuko yetu.
Uchumi wa familia yetu. Mwenyezi Mungu atie amani katika majumba yetu, atie amani katika nchi yetu, awaponye na awape kheri na awape ulinzi na awape hikma viongozi wetu wakubwa, iwe wa kidini au wa kiserikali, birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.